Wako. Sasa nasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa nini bidii? Kwa sababu unatafuta kuwa na amani na kiumbe pasua kichwa ambacho nimekuambia kina mapungufu manne. La kwanza leo nikutajia hayo, ikiwezekana kesho ndo tuanze kutambaa na somo, utakuwa ndo tayari umeanza kumwelewa mwanadamu. Yaani nasema haya ili uanze kumwelewa huyo mwanadamu unayeishi naye, unayekaa naye, unayesoma naye, unayefanya kazi naye, umfahamu, asikupasue kichwa. Unajua jambo lolote ukilijua kisaikolojia halikusumbui. Siku zote natoa mfano huu. Wangapi mnaendesha magari? Hata kama la kuazima, madamu una uwezo wa kuendesha. Okay. Kabla hujaondoka na gari nyumbani, cha kwanza kuwaza kukutana nacho barabarani ni nini? Traffic. Si ndio? Tochi. Na kabla hujakutana na traffic, unaanza kujibu maswali yake kabla hajakuuliza. Unasema tu nikikutana atauliza fire extinguisher, leseni, sijui vitu gani, unampangia we. Kila kitu kinakuwa kimefanyaje? Kimekaa sawa. Unayajibu maswali kabla hujakutana naye. Na saa nyingine unaona leo ni kama kuna mvua mvua, kuna uwezekano kiatu chake kikakanyaga maji, kitahitaji kufutwa futwa, kwa unaweka ya kuplashia mapema, husumbuki. Na ndio maana ukifika barabarani ukimwona traffic, hatumuoni kama adui, utasikia tu hao hao, nilijua kwenye mti hapa hawakosi hao. Kwa akikuweka mkono, haya, nilishaanza kufunga breki mapema, nilijua tu. Kwa akikwambia pembeni, yani kabla hata hajakuuliza swali umejibu maswali yake. Kwa nini hakusumbui? Ulijiandaa kisaikolojia. Kwa na mimi, kwa sababu yawezekana uliletwa duniani bila kujiandaa, ukakutana na kiumbe huyu anaitwa mwanadamu, anakusumbua. Ndio maana mimi nimeona sasa turudi tukuandae kisaikolojia, ujue jinsi ya kuishi na kiumbe anaitwa mwanadamu. Mwangalie tena usoni, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe aliyemuumba anapata tabu. Sasa wewe utakosaje? Yaani Mungu aliyemuumba amemwandalia na jehanamu, ili ujue hiki kiumbe na bado kinahubiriwa habari za moto hakisikii. Sasa wewe hapo nyumbani kwenu unakaa nacho, huna moto, huna jehanamu, huna nini, unafikiri kitakusikia kweli, kitakuheshimu? Kwa hiyo hiki kiumbe ni shida. Alafu miongoni, asubuhi nimesema miongoni mwa hivi ambavyo ni pasua kichwa, kingine ndio mumeo, kingine ndio mkeo, kingine ndio mtoto wako, kingine ndio mchungaji wako, kingine ndio mzee wako wa kanisa, kingine ndio mama na kwaya. Utaisoma namba. Sasa mapungufu manne ambayo uyajue kwamba yamo kwenye kiumbe kinaitwa mwanadamu. La kwanza, huyu kiumbe anaamini kabisa kwamba yeye hakosei, hata akikosea amekoseshwa. Anamtafuta aliyesababisha, sio yeye. Wewe angalia, mtu mahali popote atakapokosea mpaka amekubali kusema nimekosa, umemweka kwenye kona, hana kwa kwenda. Umemletea ushahidi, umemletea vielelezo, ndio utasikia hata toba yake huwa hainyoki, utasikia basi yaishi. Sasa unajiuliza yanaishaje?